Ikiwa ni wiki ya vijana inaendelea katika mkoa wa Kagera, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa hii leo tarehe 10 Oktoba ameweza kufungua wiki ya vijana kitaifa, ambapo inatarajia kuambatana na kilele cha Mwenge itakaofanyika Oktoba 14 mwaka 2020.
Kutumia wiki hii iwe ni mwanzo wa kufanya marekebisho, mwanzo wa kuweka mwelekeo mzuri wa tabia njema. Na kwa vijana mlioko hapa, nendeni kwenye banda la madawa ya kulevya, muone, mpate taarifa za athari ya kutumia madawa ya kulevya. Nendeni kwenye maeneo mengine mpate taarifa za namna ambavyo tunaweza kujiepusha na matatizo haya. Lakini pia tuna yale maelekezo ambayo tumetoa wakati wote kwa vijana kupitia forum za maafisa wa utamaduni kwenye wilaya. Yote hayo yazingatiwe. Viongozi na wananchi wa mkoa huu kiongozwa na mkuu wetu wa mkoa, kwanza kukubali sherehe hii iweze kufanyika hapa. Mbili, kujitoa mlikojitoa kwa maandalizi haya na hatua tuliyofikia ya kwamba kesho kutwa tutafika tukiwa tumejiandaa vilivyo. Hongera sana wana Kagera. Naona sasa mkuu wa mkoa ameeleza hapa tuchape kazi, wala hakuna sababu ya kulalamika. Maendeleo yataletwa kufanya kazi. Eneo maliasili zipo, tutumie hizo. Tuna madini, kila mkoa kuna aina madini yanapatikana. Mkoa huu Biharamulo pale Ngara kunazalishwa madini mengi tu. Kyerwa nilikuta madini ya bati iko nyingi tu. Hii zamani mpaka nchi nyingine zilikuwa zinatangaza wao ndio wazalishaji, mtu alikuja kuchukua hapa, wanakusanya wanasema wao ndio wazalishaji. Tumedhibiti na hiyo. Sasa uzalishaji wa tin ni hapa Tanzania. Hizo ndio fursa ambazo zinakwenda sambamba na kauli mbiu hii katika kukabiliana na ajira. Ndugu zangu, masoko tunaendelea kuyaratibu ya kila shughuli unayofanya wewe. Na katika hili tunayo fursa nzuri pia kuhusiana na mahusiano ya kidiplomasia na nchi jirani ndani ya Afrika Mashariki, lakini pia nchi za SADC, ambako pia tunaweza tukatengeneza masoko kupitia mahusiano yetu ya kidiplomasia. Na Tanzania kwa diplomasia hakika tuko pazuri, wala msihofu. Nchi zote ambazo ni rafiki wa Tanzania tumeshaweka mikataba ya kushirikiana kibiashara. Nenda agiza biashara kutoka kwenye nchi hizo ili uweze kupata mapato yao. Tukitumia vizuri fursa hizi, hakika tutasonga mbele na changamoto hii itatoka, itapungua. Ndugu wa Tanzania, kupitia Wanakagera tuna fursa ya kuwa na mifuko mingi ambayo inatoa mikopo kwa wajasiriamali, na tumeiagiza mifuko hii ijitambulishe, ijulikane iko wapi, wanafanya nini, ili Watanzania wanataka kufanya kazi zao, wanahitaji mtaji, waende. Mifuko hii ya uwezeshaji kwa wananchi kiuchumi ndio ambayo sisi tumesema na tunahakikisha tunasisitiza, nenda kwenye mifuko ya fursa hii, anzisha mtaji, pata mtaji, anzisha shughuli yako ya kibiashara. Tunatoa mikopo ya ndani kwenye halmashauri zetu, ile ya asilimia 4, asilimia 4 na asilimia 2, ambayo pia tulishaagiza mara kadhaa, na leo nirudie tena kumwagiza waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu kwa pamoja na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba wanasimamia halmashauri zetu za wilaya, miji, manispaa na majiji, kuwa mfuko huu unapokusanywa uwe wazi, wananchi wajue na waende wapate fursa, na waangalie vijana ambao wanahangaika na ajira, wakina mama ambao wanajishughulisha na ujasiriamali, wapate mikopo hii iweze kuwanufaisha. Lakini pia tuliagiza halmashauri zitenge maeneo mazuri yenye sifa zinazoendana na shughuli za vijana, awe anafanya kazi ya kilimo. Tuliagiza halmashauri ziwe na ardhi ambayo itawapa vijana wafanye kazi. Anafanya biashara ndogo ndogo, tuwapeleke, tuwatafutie maeneo yenye masoko ya biashara zao.
Anayekamilisha ripoti ya waziri mkuu kutoka mkoani Kagera ni mimi Johnson Bubelwa.